Live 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 on air.
Something. Say something.
Kuwashukuru sana shabiki wangu na furaha kufika nyumbani, kurejea tena na kuendelea na kazi. Aluta continue. Pia tuliachia tunaendelea. Safi sana.
This way.
Warefu.
Hmm? Zote kwa kwanza hiyo. Nikasema hii
Yaani hapo kuna Mkenya amesumbua, kuna rafiki yangu katika Kijerumani lakini anafanya hapo kwenye mpaka.
kwenye mpaka.
Sasa leo imekuwa off day yake hajakuwa.
Okay.
Lakini sasa nikafika hapo akapiga simu. So akaniruhusu nini, akanipiga sana. Juu Tanzania wanasema huyu hatuna shida naye, acha apite.
Acha apite. Lakini wa Kenya ndio
Kenya amesumbua ati si una barua, unafaa kuwa na barua kutoka kwa government.
Hata nani alipata.
Kahata, welcome back.
Nashukuru, nashukuru.
Wananchi na wadau wa soka nchini Kenya wanazungumziaje ligi kuu ya Tanzania?
Wajua ligi kuu ya Tanzania ni ligi ambayo imejitangaza, iko juu, ligi ambayo inafuatiliwa mbalimbali. Na ndio maana unaona pia si wachezaji kama sisi tumeamua kuja kucheza hapa Tanzania.
Mipaka ya Kenya imefungwa, hebu tuelezee kidogo umefika fika vipi na mpaka umeweza kurudi leo?
Kweli imekuwa si rahisi mimi kufika hapa Dar. Imekuwa si rahisi mimi kufika hapa Dar. Nimeweza kufika hapa kwa barua ambayo niliweza kutumiwa kwenye klabu na pia kwa usaidizi ya marafiki zangu nyumbani ambao wanafanya kazi kwenye sheria za government. Ya ndio nimeweza kufika hapa. Yaani ndio imeweza kuwa rahisi mimi kufika hapa.
Kuna tofauti gani kati ya ligi kuu ya Tanzania na ile ya Kenya ambazo zote wewe umezichezea?
Nafikiria kwa sasa kuna tofauti juu ukiangalia pale nyumbani SportPesa kutoka waweze kujitoa kwenye sponsor. Yaani sasa pale nyumbani pamekuwa na shida moja mbili tatu, lakini ukiangalia hapa Tanzania yani bado ligi bado, ukiangalia mashabiki na pia sponsor wako kwa wingi. Nafikiria hiyo ndio tofauti ambayo iko ukilinganisha ligi ya Tanzania na ya nyumbani.
Umecheza na Medi klabu mbili, kitu gani ambacho watu wengi hawajui kuhusu Medi wewe unakifahamu?
Mi kitu ambacho nafahamu kuhusu Medi hadi kabla nije hapa kucheza naye bado Tanzania, Medi ni yule mchezaji ambaye yani ni striker ambaye ana uzoefu wa kufunga mabao. So mi kumuona akifunga, yani akiendelea kufunga mabao na naona bado anaendelea kwa ile kazi ambayo kubwa. Yani sisi lengo yetu ni kucheza vizuri na kuweza kushinda kwa yani kuchukua kombe zote, yani inshallah Mwenyezi Mungu akitutakia mema. Na najua timu Simba tuna wachezaji wazuri. Najua ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini sisi wenyewe najua tutaenda kutafuta ushindi.
Karibu.
Huyo ananipeleka.